Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hey. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakukaribisha katika Morning Glory ya siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2022, katika kanisa la VCCT hapa chini ya mchungaji Dr. Huruma Nkone. Nikaribishe tuanze na Mungu na tuanze kwa maombi moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu, tuaja mbele zako Mfalme, tunayo kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina lako. Ni wewe Mungu uliyetulinda, ni wewe Mungu uliyetupa kuiona siku nyingine, na neno linasema fadhili zako ni mpya kila siku. Sisi ni wataraji wa fadhili za kimungu katikati ya maisha yetu katika siku hii. Tunapoianza siku na wewe Bwana, tunaomba ukatupe ibada iliyo nzuri, useme nasi, lakini pia ukayasikie maombi yetu. Katika jina la Yesu ninajikabidhi kwako, hata mimi ninayezungumza maneno yako. Kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Amen. Kwa mara nyingine ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kuwepo mbele yako asubuhi hii, lakini pia ninamshukuru baba wa kanisa hili, Mchungaji Dr. Huruma Nkone pamoja na mama kwa kunipa nafasi hii ya kusimama pamoja nanyi kuanzia leo siku ya Jumatatu tarehe 18 mpaka siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni tarehe 22 kwa mfululizo wa mafundisho, series ya mafundisho ambayo tutakuwa nayo katika siku hizo tano. Kwa hiyo nikukaribishe, tutaanza leo, lakini leo na Ijumaa tunakuwa tuko online tu, kwa maana ya kwamba unaweza ukapata kwa YouTube, lakini kesho Jumanne, kesho kutwa Jumatano na Alhamis, licha ya kuwa tutakuwa online, lakini tutakuwepo pia kanisani hapa. Tutakuwepo hapa pia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 12 na dakika 45. Tumekuwa na mwezi wa baraka sana. Hii ni wiki karibu ya mwisho sasa katika mfululizo. Okay, wiki ya mwisho itakuwa wiki ijayo katika mfululizo wa wiki za mwezi huu ambazo mkazo umekuwa ni familia, ni ndoa, ni mahusiano. Na tumekuwa na theme nzuri sana. Kauli mbiu yetu ilikuwa sisi na sio mimi, sisi na sio mimi. Tunataka kanisa, familia, mtu na mtu mwingine tukae kifamilia. Lakini wiki hii, wiki ya nne, mkazo ni kurudi Unaweza ukasema kurudi kwenye kanuni za msingi, back to basics. Ningekuwa naongea na vijana tu ningesema B2B, back to basics. Tunarudi kwenye kanuni za msingi, au unaweza ukarahisisha tu ukasema kurudi kwenye misingi, maana ya kwamba misingi imeharibika, tunataka kurudi kule kwenye misingi. Na kichwa cha somo la siku ya leo ambacho nitakifikia baadaye kwa mbele kidogo hapo, kwa sababu inabidi nijenge msingi wa series ya wiki nzima. Kichwa cha somo la siku ya leo ni Mungu Kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza somo letu litakuwa Mungu Kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la wiki nzima tutakalokuwa tunalitumia, hili ni andiko kuu la msingi ambalo linatujengea msingi wa jumbe zote za wiki hii nzima. Ni andiko ambalo limetoka kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Andiko tunalolifahamu sana. Andiko linasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na labda ningetoa jibu tu ndugu zangu, mwenye haki atafanya nini misingi imeharibika? Ndio mkazo wa wiki hii. Mwenye haki atarudi kwenye kanuni za msingi. Lengo ni nini? Aijenge misingi iliyoharibika. Lengo ni aijenge misingi iliyoharibika. Labda tuliangalia hilo andiko kwa kifupi. Zaburi kadhaa zimeandikwa na Daudi na kila moja aliandika akiwa anapitia kitu fulani kwenye mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo Zaburi hii inaonyesha kabisa alikuwa yuko anawajibu watu. Alikuwa yuko anawajibu watu ambao ni kama walikuwa wanamtia moyo kukata tamaa, kukimbia, hasa wakati anawindwa na Sauli. Mtakumbuka Daudi Mungu amemchagua na Daudi amepata ushindi, amemuua Goliati, akaonekana anaanza kunyanyuka. Na Sauli Mungu akiwa amemkataa Sauli, labda niseme hivi, yeyote ambaye ana roho ya kukataliwa au ndani yake anajisikia kwamba anakataliwa, huwa anakuwa ni mtu mwenye ghadhabu sana, anakuwa ni mtu anayetamani kulipiza visasi. Kuna kitu tunaita rage, hiyo ni outburst of anger, ni zile hasira kali, anakuwa na hasira kali. Sasa Sauli, Mungu alimwambia kabisa kwenye Biblia amemkataa. Biblia inazungumza roho mbaya iliingia ndani ya Sauli na Sauli Mungu akawa amemkataa. Kwa Sauli yuko anamtafuta Daudi, anataka kumwangamiza, amemkosa mara mshale, amefanya nini? Sasa katikati ya kipindi kama hicho, kuna watu walikuwa wanamshauri Daudi kwamba kata tamaa, kimbia, achana na mambo haya. Sasa nikukumbushe, Daudi alikuwa ana wito wa kimungu kwenye maisha yake. Alikuwa amemiminiwa mafuta tayari kwa ajili ya kwenda kuwa mfalme katika Israeli. Mungu amekwisha kumkataa Sauli. Sasa hawezi, of course alikuwa anamkimbia hapa na pale kwa ajili ya kuokoa maisha yake, lakini bado ndani yake alikuwa anajua, hapana, mimi siwezi kukimbia siku zote. Kuna wakati utafika nitatakiwa nikae kwenye kiti niweze kusimamia nafasi yangu ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo asingetoka Israeli akaanza kupotelea kwenda kujenga familia yake mataifa mengine, na anajua Mungu amemuita kwa ajili ya Israeli. Sasa Zaburi hii ni kama Sauli yuko anawajibu hawa ambao wanamshauri. Kabla ya huo mstari tuliousoma, hebu sikiliza mstari wa kwanza na wa pili. Tumesoma Zaburi 11 mstari wa 3. Sikiliza wa kwanza na wa pili. Alikuwa anasema hivi: Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Wako wanamshauri, kimbia, toka, kimbia, kata tamaa. Na ndivyo ambavyo ulimwengu uko unatushauri sasa hivi. Ndugu zangu, naomba niseme, inapokuja swala la ndoa, familia, mahusiano, ni dhahiri ya kwamba kuna msingi fulani umeharibika. Tunayoyaona yanaendelea kwenye jamii, unavyoviona vinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, mtazamo wa wanawake huko nje kuhusu wanaume, wanasema hakuna mwanaume mwaminifu, wanawake wanasemwa vibaya na wanaume. Mambo ni mengi, vitu wanavyoposti watu Vinadhihirisha ya kwamba watu wamevunjika moyo kuhusu swala la ndoa. Vunjika moyo kuhusu swala la ndoa. Unasikia watu wanasema mtu yuko anamuomba mtu aolewe, yani apelekwe tu kanisani, avishwe shela ile, avae pete pale, kuondolewa nuksi tu, isionekane na mimi maisha yangu yote sijawahi kuvaa shela, sijawahi kuvaa pete. Tumefika mahali ambapo sio pazuri, kuna msingi umeharibika hapo. Sasa kama mwenzetu Daudi, swali linakuja, misingi imeharibika, sisi wenye haki tunafanya nini? Ni kitu gani sisi wenye haki tunafanya? Nimekwisha kusema jibu ya kwamba tutarudi kwenye misingi, kwenye kanuni za msingi, ili tuanze kujenga hiyo misingi iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia taasisi hii ya ndoa zimeyumba sana. Nina takwimu hapa chache ambazo za wenzetu huko nje, USA, Marekani. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, mwandishi anasema 50% ya ndoa zinaishia kwenye talaka ndani ya miaka 7 ya kwanza. Yaani haijafika hata mwaka wa mimi niko ndani ya mwaka wa 8 sasa. Maana yake nilipaswa kuwa nimekwisha kuingia kwenye talaka miaka 7 ile ya kwanza. 50% ya ndoa, hata miaka 10 ya ndoa hawafiki. Lakini taarifa nyingine, data nyingine niliyoikutana nayo ni kwamba ya wenzetu huko huko, labda na sisi tunahitaji kujitahidi kufanya hizi survey na research kupata hizi takwimu, lakini hizi ni za wenzetu, ila zinatupa picha kinachotokea huko ndio kiko kinaendelea kutokea hata huku. Hata huku hali si nzuri, ya kwamba mwaka 1930 83% ya watu wazima ambao wameshafikia umri wa kuoa au kuolewa, 83% ya watu hao walikuwa wako kwenye ndoa mwaka 1930. Lakini juzi hapa 2019 ni 49.7% tu, 49.7% ya watu hao ambao wamefikia umri wa kuoa na kuolewa ndio walikuwa kwenye ndoa. Sasa hii reti ni kubwa sana. Hapa miaka 100 haijafika, hii imekwisha kupungua kwa bado kidogo tu ifike kwa 40% nzima. Nini hii inazungumza? Hii inazungumza kuna watu wengi sana ambao wamepewa taraka au wametoa taraka wako mtaani. Kuna watoto wengi sana ambao anaishi na mama peke yake au anaishi na baba peke yake. Kuna watoto wengi sana hajui mzazi wake yuko wapi, kwa sababu hawa ambao hawako kwenye ndoa labda wako wanazaa watoto huko nje, yuko anazaa mtoto kule, yuko anazaa mtoto kule, waharifu wako wanaongezeka. Tatizo sio dogo ndugu zangu, misingi imeharibika. Sasa sisi ni wenye haki, na hata kama haujaokoka huko unafuatilia ibada hii, bado una nafasi ya kumpa Yesu maisha. Biblia inauliza, kama misingi imeharibika, mwenye haki anafanya nini? Mwenzetu Daudi alikataa kukimbia, alikataa kutoroka, alikataa kuukimbia wito wa Mungu wa kuwepo pale Israeli na kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa. Licha ya kuwa alipigwa vita, alipambana mpaka akafika wakati akauona mwisho ulio mzuri, akakalia kile kiti. Tunamshukuru Mungu kwa kanisa letu la VCCT, ya kwamba mchungaji wetu akaona ili tatizo ni kubwa. VCCT kama kanisa la mahali pamoja tunafanya nini kuweka mchango kwenye hii kitu? Ndio maana anakuja na programu kama hizi, eh? Wiki ya kwanza tumeshughulika na mahusiano. Wiki ya kwanza tulikuwa na wakati wa kuwa na burudani, entertainment, tunajifunza. Lakini wiki ya tatu tumekuwa na habari ya mapatano. Dr. Chris amezungumza wiki nzima kwa habari ya mapatano. Wiki hii ya nne tunazungumza kurudi kwenye kanuni za msingi. Ndugu zangu, kanisa la VCCT liko linaweka kitu fulani katikati ya haya. Ni nini niseme labda hapa ninapoweka utangulizi huu wa series hii ya wiki nzima? Misingi imeharibika. Eneo la ndoa la familia linapigwa vita kwa kiasi kikubwa sana. Wenye haki lazima tusimame, tupambanie hizi familia, tupambanie hizi ndoa. Kwa mwenye haki atarudi na kufanya yale ya msingi na kufanya zile kanuni za msingi ili tuijenge misingi iliyoharibika. Kama ndoa ya wazazi wangu haikukaa vizuri, sitakubali ya kwangu iharibike au ya watoto wangu iharibike kwa sababu wamejifunza kwa mfano mbaya wa kwangu. Hapana, Nitapambana kuhakikisha ndoa yangu kwa msaada wa Mungu inakwenda vizuri, ili na mwanangu aone ya kwamba oh, kumbe ndoa inawezekana, kumbe familia yenye amani inawezekana. Kwa tunarudi kwenye misingi. Mwenzetu Daudi alisema maneno haya. Ukiendelea sura hiyo hiyo ya 11 ya Zaburi, ukisoma mstari wa 4 alafu wa 7, akiwa anawajibu hawa watu akawaambia, Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Mstari wa mwisho anasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Alikuwa anawajibu, anawaambia, sikilizeni ndugu zangu, Mungu wangu hawezi kukimbia, siku zote atadumu hekaluni, yuko patakatifu hekaluni pake, katika hekalu lake takatifu. Kama Mungu hakimbii, kama Mungu hata abort mission ambayo anayo, sita abort kwa sababu nina mwamba ulio imara ninaouamini, nimemkimbilia Bwana. Ndugu zangu, ni vizuri niseme ya kwamba usikubali kuiacha ndoa yako. Inawezekana inapitia msongo mkubwa sana, kuna vitu vingi vinaendelea, lakini usikubali kuiacha ndoa yako. Usikubali kuwakimbia wazazi wako. Mimi ni mchungaji wa vijana hapa, na vijana wengi wanahitaji ushauri. Wengi sana nimewarudisha kuambia, kimbia, rudi kwa wazazi wako. Ni kweli inawezekana walikukosea, lakini huwezi ukabarikiwa wewe kwa kumkimbia mzazi na kuanza kuishi maisha ya kutafuta kulipiza kisasi kwa mzazi wako. No, no. Shetani ndio alikuwa anatafuta familia yenu iharibike, lakini tutasimama kama Daudi na kusema no, misingi ni kama imetikiswa, lakini nitadumu hapa, nitapambana hapa, nitakaa hapa, nitamtafuta Mungu. Patakaa vizuri tu, patakaa vizuri tu. Usikimbie watoto, usikimbie watoto. Wanangu hali amewaacha. Usikimbize watoto kwa anko. No, shughulikia watoto wako, shughulikia watoto wako, shughulikia watoto wako. Omba Mungu, wape ushauri, fanya kila kinachowezekana. Nafahamu wengine tunapitia mazingira ambayo si mepesi sana na watoto. Kwa hiyo, kwa sababu ninakutana na hawa vijana wengine wako kwenye hali ngumu sana. Kwa hiyo inawezekana wazazi wako wanahangaika sana, lakini usimkatie tamaa, usimkatie tamaa, mwamini Mungu. Daudi anasema Bwana yuko hekaluni pake, Mungu hatakimbia, anadumu pale, amekaa kwenye kiti chake, yuko anaangalia hapa duniani, na anasema huku mwisho, wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Tutauona uso wa Mungu, tutaona akizikomboa familia zetu, tutaona akizinyanyua. Misingi ni kweli imeharibika, lakini za kwetu tutaona zikiinuliwa, tutaona zikinyanyuliwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutakuwa tuna focus nacho. Misingi imeharibika, tunafanya nini? Tunarudi kwenye kanuni za msingi. We are going back to basics. We are going back to basics. Sasa kanuni za msingi za kurudisha ile ndoa, ile familia ambayo ni nzuri, ni imara. Mimi ni kijana ambaye ndoa yangu haina miaka mingi sana. Huu ni mwaka wa 8, kwa maana kwamba mwaka wa 8 unatimia mwezi wa 10 hapo. Nina vitu vichache ambavyo nimejifunza, lakini vingi ninavijifunza pia kwa wazee wetu ndani ya kanisa, kwa wazazi wangu wenyewe, kwa wachungaji wangu, mchungaji wangu baba na mama, mchungaji Dr. Huruma Nkone na mama, ambao wamekuwa role models. We look up to them tukiwa tunajifunza. Huwa tunataniana, tunasema tunawafuata kama wao wanavyomfuata Kristo, kama Paulo alivyoandika. Kwa tuko tunajifunza. Kwa kuna vitu ambavyo labda inawezekana sina experience kubwa kiasi hicho, ila ni kanuni za kibibilia tutazizungumza pia. Kwa hiyo litazame neno la Mungu, litazame neno la Mungu na kuna kitu utakipata. Wakati ninatafakari hizo kanuni za msingi wapi sasa kwenye Biblia, nikakumbuka ya kwamba Mungu katika Kutoka 20 na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 amezungumza zile amri 10. Kuna zile amri 10. Sasa huwa zinachukuliwa ni kama masheria, ni kama mavitu fulani mabaya. Na ukikutana na watu wanakuambia hilo agano la sheria, sisi hatuenendi kwa sheria, yanaonekana kama mavitu mabaya. Lakini kutoka kwenye zile amri 10, katiba nyingi, in fact sio nyingi, katiba zote zimebai humo.
Zimechukua humo. Kwa hiyo zimenyambulisha tu katika namna fulani, lakini usiibe, mambo ya uzinzi, sijui na nini, usiue, usifanye, wamechukua humo. Wameenda kutengeneza sasa, wanaenda kuzichambua, lakini zimetoka humo. Kwa Mungu alichokuwa anafanya kwa kuleta zile amri 10, alikuwa anataka moja, tukae na yeye vizuri, kwa sababu zile 4 za kwanza, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure, lakini na ile ya 4 ya kuiangalia au kuikumbuka Sabato, zile zilikuwa zimefocus mahusiano yetu na Mungu yaendelee kujengeka, yaendelee kujengeka. Nisipokuwa na vitu vingine ambavyo nimevipa nafasi zaidi ya Mungu, nikawa karibu na Mungu, ninakuwa na intimacy na Mungu. They are more for mahusiano kuliko ambavyo watu wanazichukulia kama masheria, mavitu fulani hivi ambayo sio mazuri. Na by the way niwakumbushe, kwa mfano Mungu akisema usiue, utaiona mbaya kama inakuwa ni wewe tu kwenda kudili na mtu mwingine, lakini ukumbuke na yule mtu ameambiwa asikuue wewe. Kwa hiyo inakusaidia hata wewe pia, vinginevyo isingekuwapo angekudidimizia kisu. Kwa hiyo nikakumbuka zile amri, nafikiri mle kuna kanuni ambazo Mungu alitaka tukizishika. Moja, kama nilivyosema, tuhusiane na yeye vizuri, lakini mbili, zile sita zilizobakia, sita zinazofuatia baada ya hizo nne za kwanza, zote zimefocus kwetu sisi tuwe na mahusiano mazuri na ndugu zetu na watu wetu na wazazi wetu. Utasikia inasema heshimu baba na mama, watii baba na mama. Utasikia inasema ya kwamba usiue, usizini, usiibe. Unasikia zinazungumza habari ya kutotamani vya mwenzio. Zote hizi zinataka tukae vizuri, tuishi vizuri, tukae vizuri na watu. Kwa hiyo tutachukua sita kati ya hizo sita. Kwa leo tunagusia kwa haraka mbili, zile mbili za kwanza ambazo mara nyingine wengine huwa wameziunga pamoja. Zile mbili za kwanza tunazichukua kwa leo, halafu siku nyingine tutakuwa tunachukua moja moja. Kwa hiyo zitatimia sita. Kwa leo Jumatatu mbili, kesho Jumanne moja, Jumatano moja, Alhamisi moja na Ijumaa moja. Tutakuwa tumechukua sita tu kati ya zile 10, na tutaziangalia kwa kina kidogo kila siku hiyo moja moja kwa siku zinazobakia, na kuona ni nini mle tunaweza tukatoa kanuni ya msingi ya kuijenga misingi tena ya ndoa, mahusiano na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya kwanza leo, kama nilivyosema, kichwa cha somo ni Mungu kwanza, na tunatumia amri ile ya kwanza na ya pili. Ukisoma Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema hivi, Kutoka 20:3 mpaka 6, usiwe na miungu mingine ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni Kutoka 20:3 mpaka 6. Tunapata amri ya kwanza na amri ya pili. Kichwa cha somo la leo, chini ya mkazo wa wiki nzima wa kurudi kwenye misingi, kichwa cha somo la leo ni Mungu kwanza. Mungu anatutaka tumtangulize. Kama tutajenga misingi ya familia na ndoa, Mungu itabidi atangulie. Ndugu zangu, hii kanuni sio mbaya. Mungu hakuweka sheria la kutukandamiza. Mungu alikuwa anajua anatupenda. In fact, amewapa hizi amri baada ya kuwatoa Misri. Ukisoma mistari iliyotangulia kabla ya huo mstari wa 3, Biblia inazungumza kitu hiki hapa. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako. Hii ni statement yenye intimacy ndani yake. Mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa hiyo anaonyesha siko nakupa masheria ya kukuharibu, niko nakupa vitu ambavyo ukivitii vitakujengea mahusiano mazuri na watu, vitakujengea ndoa yako, vitakujengea familia yako.
Na ultimately society, jamii itakaa vizuri. Kwa hiyo anasema ni Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Huyu ni mzazi ambaye amemfanyia mema mengi mtoto. Sasa anamwambia mwanangu, unaona jinsi nilivyokutendea na kupenda, nadhani unalifahamu hilo. Sasa yafuatayo yazingatie mwanangu, naongea kwa sababu nakupenda. Kwa ni Mungu anayetujali, ni Mungu anayetujali. Sasa usiwe na miungu mingine. Hao watu walikuwa wanaabudu mito, walikuwa wanaabudu wanyama, walikuwa wana a lot of things, mpaka watu Farao mwenyewe ilikuwa ni another kind of a god, ilikuwa ni aina nyingine ya Mungu. Kwa Mungu anasema no, hautaabudu hivyo vitu vingine. Lakini nyingine anasema usijifanyie sanamu, images, idols. Kwa sisi leo hatutengenezi masanamu, lakini neno image ndio linaleta neno imagination, limetokana na neno image. Kwa hiyo there are things we have in our minds ambavyo tumeviweka zaidi ya Mungu, ni masanamu tayari. Mungu anataka tumwangalie yeye, tujenge familia ambazo ziko imara. Sasa mambo matatu tu kwa haraka ambayo ninayapata hapa katika hizi amri mbili za kwanza. Ndugu zangu, kwa nini Mungu anawasisitiza watu hawa? Ni kwa sababu anajua ya kwamba anawapenda na hakuna hiyo miungu au chochote ambacho watajifanyia wakiite Mungu ambacho kitawapenda kama yeye. Hakipo. Anatupenda upeo, anatupenda upeo. Mungu anakutana na Musa, anamwambia kwenye ile Kutoka 3:7-9, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Dunia hii hakuna ambacho kinaweza kika sympathize, kikajua maumivu yako na kuingilia kati na kutatua na kutoa kwenye maumivu hayo kama Mungu wetu. Kama Mungu wetu anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe katika nchi ile, hata nchi njema, kisha pana, nchi ijao maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi. Mungu yuko anasema, nawapenda hao watoto wangu. Musa, siwezi kukubali kuona wanaendelea kuumia. Kwa hiyo yuko anawaambia, sioni kama mna Mungu mwingine anayeweza kuwapenda kama mimi. Ndugu zangu, ninaomba niseme hivi, kadri tunavyomkaribia Mungu, tukimtanguliza kwanza, ndivyo tutakavyoendelea ku experience na kuuona upendo wa Mungu. Utaisikia furaha ya pendo lake. Haina maana kuwa hakuwa anakupenda hapo kabla, ila unavyomkaribia ndivyo unaendelea kuuona ule upendo. Ukiwa mbali, shetani anakudanganya kwamba Mungu hakupendi. Na ngoja niseme hiki kitu, sina muda mrefu, lakini tangu nimewekwa kuwa mchungaji wa vijana na kukutana na vijana wengi, nimekuja kugundua, ndugu zangu, hebu tuwakumbushe watu kila wakati Mungu anawapenda. Tuwakumbushe watu kila wakati. Watu wamekata tamaa, vijana they are hopeless, wengi tu. Anatembea anajiona ni outcast, anajiona Mungu hamtaki. Kwa nini? Kwa sababu kwenye familia hakukuwa vizuri. Haijalishi labda familia haikwenda vizuri au nini. Mungu anasema nitangulize kwanza na mwanangu na kuweka sawa wewe, naenda na kwenye familia yako na paweka sawa. Tunataka tujenge misingi imeharibika, back to basics. Tunamtanguliza Mungu kwanza, tunamtanguliza Mungu kwanza. Kwa hiyo niwatie moyo, hebu tuwakumbushe watu ya kwamba Mungu anawapenda hata kama bado hawajaokoka. Biblia inasema tukiwa bado tu wenye dhambi, Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Hatukuwa tumeomba radhi sisi. Tuwakumbushe watu, kwa sababu tusipoonyesha Mungu anawapenda atajiua kabla hajaokoka. Tuwakumbushe Mungu anawapenda. Ni kweli wako anayakabidhi maisha yao kwa Ibilisi, anayapiga, lakini haina maana Mungu amewakataa. Hata kama mtu unapitia mapito magumu, sio kwamba Mungu hakutaki, sio kwamba Mungu amekufanyia ubaya. No, kuna Ibilisi hapa duniani. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo Mungu anatupenda, na tukimtanguliza kwanza ndipo ambapo tutakuwa tunaendelea kuexperience the love of God. You can feel the presence of his. Na hauwezi ukakata tamaa ukiwa umemtanguliza Mungu kwanza. Lakini jambo lingine la pili, la kwanza ni upendo, la pili ni ukombozi. Ninachokiona hapo, la kwanza ni upendo, la pili ni ukombozi. Amesema hapo juu ni yeye amewatoa kutoka Misri katika utumwa.
La pili ni ukombozi. Ndugu zangu, kuna vitu kwenye familia zetu lazima tumtangulize Mungu ndio vimalizike. Kuna vitu issues kwenye familia zetu tulishakaa vikao, ni kigumu. Hicho kitu kinahitaji gia nyingine. Lazima tumweke Mungu mbele. Lazima tuwe na mifungo ya familia kwa pamoja. Lazima tufanye ibada kila siku nyumbani. Lazima tusome pamoja Biblia nyumbani. Lazima tuwe watu wa ibada, tutumike pamoja. Tutaona Mungu anaendelea kukomboa hizi familia zetu. Misingi imeharibika, tumtangulize Mungu kwanza. Aliwakomboa Waisraeli, atakomboa na familia zetu. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni habari ya upaji wa Mungu. Mungu aliwatoa Waisraeli kule Misri na vitu lukuki. Si kama umewahi kufikiri, wakiwa wako jangwani ndio wametoka Misri huko, wana miezi sijui mitatu, Musa yuko anawafuata, anawaambia watoe sadaka ili wajenge hema ya kukutania, hema ya kukutania, the tabernacle pale jangwani. Wakatoa mpaka vikazidi. Musa anawaambia waambieni basi. Walitoka na vitu lukuki kule, yani walikuwa utumwani wakaondoka na vitu zaidi ya walivyokuwa wanamiliki. Biblia inasema Kutoka 12. Hii Kutoka 12 ndio ile sura sasa, Exodus yenyewe ile kutoka ndio huwa inaonekana hapo. Kile kitendo cha kuondoka kilitokea kwenye sura hii. Ukisoma Kutoka 12:35 mpaka 36, Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha, silver, na vyombo vya dhahabu, goldi, na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichotaka. Kila walichokitaka, kila walichokitaka. Nao wakawateka Wamisri nyara. Waliokuwa watumwa sasa wako wanawateka mabwana wao. Why? Kuna mkono wa Mungu. Farao mwenyewe kuna wakati alikubali, wale wasaidizi wake wakamwambia there is a finger of God kwenye hii kitu. Kuna mkono wa Mungu. Ndugu zangu, ni nini ninataka kusema hapa? Ninachotaka kusema ni hiki: tumtangulize Mungu. Chochote tunahitaji, upaji tutapata kwa Bwana. Amani, furaha, upendo tutapata kwa Bwana. Hata upendo ni Roho wa Mungu anatutengenezea ndani yetu. Uzao Mungu atatupa. Ndoa imara Mungu atatupa. Familia yenye mshikamano Mungu atatupa. Usikimbie familia yako. Misingi imeharibika, tufanye kama Daudi. No, tutapambana mpaka mwisho. Usikimbie, ipambanie. Usikae kazini kukwepa yanayotokea nyumbani. Rudi mapema, nenda kaombe nao, nenda kakae. Kama ni kikao kigumu, nenda mkakae, alafu mtangulize Mungu mbele kwenye hicho kikao, uone jinsi Mungu atakavyoipigania hiyo familia yako. Mungu atatupa fedha na mali, atatupa hivi vitu. Mimi mwenyewe ninamngoja Bwana kwa vitu vingi. Biblia inasema ya kwamba kila nyumba imejengwa na mtu na mwanadamu, lakini yeye ajengaye vitu vyote ni Mungu. Waebrania 3 mstari wa 4. Ndugu zangu, kama familia tufanye maombi pamoja, tusome neno pamoja kama familia, tufanye ibada nyumbani, tuhimizane kwenda kwenye nyumba za ibada kanisani. Mtu hajaokoka, mtieni moyo kumpa Yesu maisha. Lakini pia tutumike, fanya kitu fulani ndani ya nyumba ya Mungu. Mtangulize Mungu, mpe Mungu muda. Weka ratiba za kazini vizuri, mpe Mungu muda, tafuta muda binafsi. Vijana, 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 tafuta muda, unganeni wawili watatu, tafuteni nafasi, bado mna muda. Nendeni mkaombe, tafuteni, nendeni pembe, fanyeni kambi yenu wawili watatu, nendeni mkaombe. Yatawabana huko mbele, lakini sasa mna muda, mtafute Mungu, mtangulize Mungu. Haya mambo ya watu wamekata tamaa, oh, mi yeyote tu akitokea na oa au naolewa naye. No, no, usikimbie. Daudi anasema hapana, sikimbii. Misingi ikaharibika, mwenye haki anarudi kwenye kanuni za msingi, na kanuni mojawapo, Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako, mimi pamoja na huyu anayeyasikiliza maneno yako. Tunaomba Mfalme ukapate kuwa pamoja nasi. Leo tunachagua kukuweka wewe wa kwanza, halafu tuone jinsi ambavyo unakwenda kujenga misingi iliyoharibika. Tunarudi kwenye kanuni za msingi. Ninamwombea mama huyu anayefuatilia kipindi hiki ya kwamba ndoa yake Bwana uirekebishe. Baba huyu Namwombea binti huyu ambaye anaelekea kukata tamaa kwa sababu ya umri au kuachwa sana. No, mkumbushe misingi ikiharibika tunarudi kwa Bwana. Daudi anasema Bwana yuko hekaluni mwake patakatifu. Tunamrudia yeye, tunajua pa kumkuta. Msaidie kijana huyu wa kiume ambaye anakata tamaa, vitu haviendelei mbele, sioni kama nitaingia kwenye ndoa. Akukutanguliza wewe, ebu ukamuonekanie. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Nikutie moyo umtolee Mungu. Karibu sana umtolee kwa maelekezo ambayo yanatolewa kwenye skrini yako, na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.